Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hussein, karibu bwana.
Alhamdulillah. Naam, Sheikh Muhammad, hii ndio ile maktaba ya kasri la maarifa linaloelimisha ulimwengu.
Bwana wangu.
Nafikiri leo ndio nimefika leo.
Wacha maneno yako bwana, unataka kuwatisha watu bila sababu bwana. Hapa nimeweka vitu kidogo, lakini nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Unakiona kitabu hiki cha Mwalimu Nyerere?
Naam.
Mimi ni katika mmoja ambao watu waliwahoji kuhusu maisha ya Mwalimu Nyerere siku za mwanzo, na vitu vingi niwalaonyesha, nataka document hizi na hizi na hizi.
Naam.
Walipokuja kuandika kitabu hiki, wamesema hii maktaba ya Mwalimu Said, wameandika mle, ni katika maktaba ambazo zimesheheni taarifa za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Naam. Sawa sawa.
Maktaba ya kwanza ni ya Salim Ahmed Salim.
Masaki hiyo. Salim Masaki au iko wapi?
Popote nyumba yake iko Masaki.
Sasa.
Maktaba ya pili ni ya Mohamed Said, ndio hii. Maktaba ya tatu ni ya Brigadia Hashim Mbita. Mimi nimesoma ile, nimeshika kichwa.
Sawa sawa.
Hii maktaba yangu, maktaba pili katika maktaba ambayo. Lakini nilipokutana nao tumeandikia, nikawaambia, bwana, mnanisifia mimi sawa, lakini mimi hayo mliosoma si yangu. Vitu vingi sana mimi nimepata kwenye nyaraka za kina Sykes za Mwalimu Nyerere. Mimi ningezipata wapi?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini na kuna mmoja waliniomba wakawa wanaitumia sana katika wakifanya mikutano yao wanaiweka pale. Ina signature ya viongozi wote wa taa 1953 kabla kuunda tano. Na kuna Mkenya mle ndio Mokochi Budoi, yuko mzee Tupia, Ali Sykes, M Sykes, Nyerere, Dossa Azizi. Wakasema sawa Mohamed, maka nimewaandikia, maka wameandika sema hii inatoka maktaba ya Said. Kasema hapana, hawa watoto wao wapo watasoma hii siku moja, watasema nyaraka zetu sisi zimekuwa nyaraka za Mohamed Said.
Sawa sawa.
Wakasema sawa, lakini sisi tumekuta kwako. Wakasema sawa, umekuta kwangu, kwangu mmekuta nyaraka nakala kopi, lakini nyaraka zenyewe ni wenyewe kina Said.
Sawa sawa kabisa.
Naam bwana. Kwa hiyo hii ndio maktaba yetu bwana.
Safi kabisa, hii ndio kasri letu. Mimi huwa naipa hadhi yake wakati.
Unajua hii kasri kaileta nani? Hadi Gangana ndo kaita kasri. Ndio kaipata umefanya.
Na ni kweli ni kasri kwa kweli.
Alhamdulillah.
Vitu vilivyomo hapa huwezi ukapata katika ulimwengu wa sasa hivi kwenye hizi maktaba ambazo.
Amna lolote bwana. Karibu bwana, karibu. Amna lolote bwana. Tunahangaika, tunakaa kaa tu bwana. Naam, karibu bwana.
Naam, shekhe wangu, maana nina mengi kwa kweli kulingana na taaluma zako unazozitoa.
Bwana wangu. Naam.
Sijui nianzie wapi, maana kama nilivyosema ni kasri hili, vitu vimekuwa ni vingi, lakini
Hussein Matata bwana.
mimi ningaliweza labda tupate elimu kuhusiana na historia.
Kwanza Hussein ujitambulishe. Hebu jieleze kwanza umesoma wapi? Ujieleze.
Okay, kwa hiyo kabla sijaanza interview nianze na kujitambulisha. Mimi naitwa Hussein Mwenda, ni mwenyeji wa Kilwa.
Naam. Sadakta.
Nimesoma Al-Haramain Islamic ya hapa Ilala.
Naam. Ilianzishwa na marehemu Mtengo maskini. Kafanya kazi kubwa sana. Mungu atamlipa Mtengo bwana.
Sana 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 sana. Ni shule ambayo kwa kweli imetoa watu wengi na inazidi kutoa.
Na marehemu Abbas Makbul yule Msudani yule.
Yes, Msudani yule.
Mungu atawalipa watu bwana. Ndio alinunua ile kwa posta ile chuo.
Nakumbuka tuko mwaka wa pili, mwaka 1992, yule Msudani Abasi alikuja.
Naam. Naam.
Baada ya kutokea vurumai zilizotokea aliondoshwa hapa.
Naam.
Kwa hiyo alivyokuja ikapita miaka mingi, alipofika akatutaka wanafunzi wote azungumze naye, tuzungumze naye.
Naam.
Basi alizungumza lugha ambazo kwa kweli yeye mwenyewe na sisi tulilia.
Unasema alisema nini bwana?
Yes. Kwa sababu alizungumza, alisema lengo kuu la hii eneo ilikuwa isiwe ni sekondari, iwe ni chuo kikuu, na mimi ndio nilikuwa nafuatilia Abasi, lakini tulikuwa tunamwita Dr.
Mm. Yeah. Abbas Makbul.
Abbas Makbul, lakini waliingia mashetani wa kijini, alitumia lugha hiyo hiyo,
Mm. Mm.
ndio imekuwa hivi ilivyo.
Ikawa tena isiwe chuo kikuu
Isiwe chuo kikuu ndio kiko hivi. Kwa kweli aliongea kwa hisia
ile. Sheikh Hussein, hili ndio leo mimi nalisikia, wallahi sikupata kulisikia,
ya mimi nilikuwepo pale.
sikujua kama ilikuwa chuo kikuu.
Ilikuwa ni lengo liwe ni chuo kikuu,
Kikuu. Naam, na uwanja mkubwa ulikuwepo pale bwana.
lakini sana sana alikuwa tayari amesha organize, wafadhili wameshakubali, ilikuwa ni aje tu hapa wafanikishe zile nyaraka.
Naam, ngoja nikwambie bwana, mimi nilikuwa secretary wa Msaudi Muslim Student Association Dar es Salaam, na tulikuwa sisi Makbul akitusaidia vitu vingi mpaka fedha kusaidia mambo mengi.
Naam, naam.
Kwa hiyo namjua vizuri sana Sheikh Abbas Makbul. Kwa hivyo endelea bwana.
Ni kweli. Na baada ya hapo ndo akasema kulingana kwamba yeye alishaongea na wale wafadhili na jinsi alivyokuwa na ile network yake na wale wafadhili, aliona aibu kwenda kuambia kilichotokea kwamba hakutojengeka tena chuo kikuu.
Naam, naam,
Kwa hiyo alitafuta nchi ya kwenda kujenga chuo kikuu.
naam, naam.
Kwa hiyo ile programu ikapelekwa Mauritania.
Maskini, maskini.
Kwa hiyo kile chuo kilichotakiwa kiwepo hapa kimekwenda
Hiyo mara ya pili Waislamu wanakosa chuo, ukiacha cha Islam Muslim Society na hiki cha Al-Haramain.
ya kwa hiyo ikatolewa ile ratiba ya chuo kikuu kuletwa Tanzania, imepelekwa Mauritania.
Naam, kwa shule ya kawaida.
Kwa hiyo ni taarifa.
Na hapa tukubakia na shule.
Tukabakia na shule yetu ambayo mpaka sasa hivi ndio tunayo.
Sheikh Hussein, leo umeletea maktaba habari kubwa, ile jumba la maarifa. Wewe ndio umekuja na maarifa, mashallah.
Basi ndio hivyo.
Alhamdulillah.
Ndio hivyo.
Naam bwana.
Naam.
Naam.
Sasa mimi Sheikh Mohamed, kulingana na mada zako unazozitoa, manake ni nyingi, huwezi ukaisema ni ngapi.
Naam bwana. Mm.
Kuna mada moja niko interesting sana kutaka kujua
Mm.
kwamba kulingana na historia inavyoelezea kwamba baba wa taifa Mwalimu Nyerere
Naam. Naam.
alipopokelewa alikuwa yuko mikononi mwa wazee wetu na walimchukua kama mtoto wao.
Mm.
Sasa wameishi kwa kipindi chote walichokuwa wameishi, baadaye mpaka tukafikia hatua ya kuunda chama chetu cha TANU ya.
Mm. Cha tano nakusudia. Naam.
Lakini yamepita mengi.
Mm.
Tulivyokuja sasa kuwa na nguvu sisi wenyewe, ikaonekana kwamba kumetokea changamoto kubwa sana kwa wale watu ambao waliokuwa wanaelewana, kuja kukawa kama tena na vurumai ambazo kwa kweli zinakupa maswali mengi, kwa nini imekuwa hivi?
Ah.
Sasa mimi nauliza kuhusiana na ile habari ya mzee Mtemvu kutoongea na baba wa taifa kwa miaka 40, na ukisoma historia jinsi mzee Mtemvu alivyokuwa na baba wa taifa, wanakitoka wanaenda kunywa chai pamoja, yani ni watu ambao
40. Chai. Kozi kefu. Kila asubuhi wanaondoka pale wanakwenda kunywa chai.
sasa baadaye miaka 40 umri wa mtu
Hii kana hadithi ya mwenyewe mzee Mtemvu. Nitakwambia
na
baada ya kura tatu Tabora, tano pamoja kura tatu, na masharti yako najua, ikawa lazima sasa tano itafute watu kuwaleta kusimama kama wagombea watano kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 58, na walikuwa wanapambana na UTP, United Tiger Party, chama cha Uingereza, waliweka makusudi kuvunja nguvu ya tano.
na na okay na Uingereza,
Na utashangaa kuwa makamu wa rais wa UTP alikuwa Sheikh Hussein Juma, babu yako mwenyewe.
okay,
Sasa tano wakashinda shinda viti vyote wameshinda 58.
sasa
Na kuanzia 58 sasa, mimi sisemi mimi haya, anazungumza Daisy
mtoto wa Abdul
mtoto bwana hapo sasa.
Katika miaka 50 kifo cha babake aliniomba mimi niandike kitu. Kaambia dada Dezi, wewe mkubwa wetu, na Classic alikuwepo, alikuwa hai.
Mm.
Kaambia wewe ndo dada yetu, wewe kila kitu umekiona. Dezi kazaliwa 47, 47 bana.
Mm.
Classic 50, mimi 52.
Mm.
Yeye ni mkubwa sana kwetu.
Mm. Kwa hiyo ni mkubwa eh.
Akaandika, anasema baada ya 58, zamani mikutano yote ya siri ya ndani ile wakifanya kwa Abu Sykes.
Naam.
Na hapo angalia, Abu Sykes hana nafasi yote katika tano, hana nafasi yote kama sijui makamu wa sijui secretary, hana nafasi, lakini anafahamika tu mwanachama kawaida, lakini kadi yake namba 3, na ndio watu wa kutoa pesa siku zile, wakati ule market master.
Mm, ni mwanachama wa kawaida. Mm.
Ikawa ile mkutano pale maka baada ya 58, sasa ile mikutano ya ndani ikawa tena si lazima, kwa sababu sasa tano iko ndani ya bunge inazungumzwa hayo.
Mm.
Yakawa nasikia minong'ono ya kama kutoa maneno ambayo alikuwa yapendezi kuwa Abu Sykes alikuwa na chama gani bwana? Abu Sykes alikuwa na chama bwana. Abu Sykes alikuwa na chama cha starehe.
Okay.
Chama cha siasa kaja nacho Nyerere. Sasa.